Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunyoshe mikono juu kuonyesha ishara kwamba tunamuunga mkono John Pombe Joseph Magufuli. Takbir! Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mufti Mkuu na mababa askofu, ndugu zangu, kwa fursa hii ambayo tumeipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Dunia imetambua kwamba hakuna kama John Pombe Joseph Magufuli. Dunia imetambua kwamba rais wetu ameweza kutuvusha salama katika mapambano dhidi ya korona. Leo hakuna hata mtu mmoja amevaa barakoa, lakini nchi zetu zilizotuzunguka wote wanaendelea kukaa lockdown. Kwa hili tumpongeze Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hivi tungeishiji, tungekaaje, tungeindaje kwenye nyumba za ibada? Lakini leo mimi natamka rasmi kwamba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni chaguo la Mungu. Chaguo la Mungu kwa sababu amemtanguliza Mungu mbele, amekuwa na hofu ya Mungu. Na kwetu Waislamu tukishukuru tunaambiwa tutazidishiwa, kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, la in shakartu la azidanakum, tukishukuru tutazidishiwa. Tuzidi kushukuru kwa zawadi hii ambayo Watanzania tumepewa ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Tuseme alhamdulillah. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ila naombi maalum kwa viongozi wa dini, haswa kwa upande wa Waislamu, isomwe dua kubwa, dua ambayo kwa wale ambao watakaochezea amani yetu, watakaochezea umoja wetu, basi isomwe ikiwezekana Ahlal Badri, ikiwezekana watakaovuruga amani wawe vichaa zaidi. Kwa upande wa Wakristo, naomba tuendelee kuwa na ibada katika majumba yetu. Waislamu tuwe na ibada katika majumba yetu, na tuwaombee viongozi wetu wa dini, akiwemo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekuwa mtu wa watu kama rais wetu, na Mungu awape ushindo wa kishindo. Viva John Pombe Joseph Magufuli, mitano tena.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa tumalizie kwa kumsikiliza Mchungaji Fernandes na Baba Askofu Gamanywa.